Asemacho na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Bwana na waje atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalume wetu pia, na tumticho na furaha na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Bwana na waje leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zikuitapo, ewe kijana njoo na furaha na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana milele kukaa. Na furaha na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Na furaha na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Na furaha na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Haleluya! Popote ulipo, ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, yeye aliye hai, yeye ambaye ni jana hata leo hata milele. Mtumaini Yesu Kristo ndiyo uzima wa milele. Weka tumaini lako kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo anatungojea. Yesu Kristo anatuita sisi sote tukapate kuwa na masikio ya kusikia Injili, ili sisi sote tukapate kufunguliwa vifungo vyote, vifungo vya mawazo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya uchumi. Lakini ni lazima tumwamini Yesu Kristo kila anachokisema. Basi kabla ya yote, tutakuwa na neno kwa ufupi. Ninaomba usikize kile kitabu. Kitabu ni Yohana, kitabu ni Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya 3 ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu Atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Haleluya! Popote ulipo, Yesu Kristo anasema hii ndiyo hukumu kwa watu wote, maana nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakaipenda giza kuliko kumpenda Mungu. Watu wakapenda maisha yao kuliko kumpenda Mungu. Watu wakapenda njia zao kuliko kuifuata njia ya kweli. Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli. Yesu Kristo ndiyo njia ya uzima. Anataka watu wote tukapate fata hii njia, tukapate nenda kwa njia ya uzima. Lakini anasema kwa yeye ambaye atajikinai, atageuka, atafuata njia zake, hatafata njia ya Kristo. Iko hukumu kwa huyo mtu, iko hukumu kwa hiyo taifa, iko hukumu kwa hicho kiumbe ambacho hakitamwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli. Yesu Kristo ndiyo nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo alikuja kwetu ili tuweze kumwamini, sawa sawa na maandiko yanavyosema ya kuwa Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa Yesu Kristo ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na Yesu anajifunua zaidi kwa watu wote, anasema yeye ndiye nuru ya ulimwengu, yeye ndiye nuru ya ulimwengu, yeye ndiye anaangaza mioyo, yeye ndiye anayesafisha mioyo yetu, mioyo yetu iliyokuwa ya asili ya dhambi, mioyo yetu ambayo iko na chuki, iko na tamaa, iko na uzinzi, iko na fitina. Yesu Kristo pekee ndiye mwenye thamana ya kusafisha moyo mwanadamu, kama maandiko yanavyosema, heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Bwana. Hauwezi ukawa na moyo safi usipokubali Yesu Kristo, usipoikubali Injili, usipomgeukia Yesu Kristo, huwezi ukawa na moyo safi. Ni lazima muamini Yesu Kristo, ni lazima unyenyekee, ni lazima ukubali neno la Mungu. Ewe mwanadamu, sikiza ya kuwa hukumu ndio hii, nuru imekuja ulimwenguni, lakini ukalipenda giza, ukapenda pesa. Wewe unapenda pesa kuliko Mungu. Pesa zinapita, wewe pesa utaziacha. Heri umgeukie Bwana, yeye ndiye njia ya kweli. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine atawazidishia, hayo mengine atawapatieni. Lakini mwanadamu, heri utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Wakati wa kutafuta ufalme wa Mungu ni pale ambapo unasikiza sauti ya Mungu, unapofuata neno la Mungu na kulitii, huko ndiko kupata ufalme wake, naye atajifunua kwako. Anasema uso wake ujirani nasi, uso wa Bwana u pamoja nasi. Enyi wanawake wa Makongorosi, uso wa Bwana uko upande wenu, lakini maovu yenu yanaweza kawafarakanisha nyinyi na Mungu wenu. Heri kumgeukia Bwana, heri kuacha matendo maovu. Unalikimbia neno la Mungu, hutaki hata kulisikia, uko na chuki na neno la Mungu, hutaki hata kujifunza. Neno limeweka wazi, linasema yeyote yule aliyekuwa na matendo mabaya anaikimbia nuru, asije akakemewa. Wakati wa kuikaribia nuru, wakati wa kuikaribia nuru ni sasa. Usiogope uovu wako, usiogope matendo yako mabaya, umkaribie Mungu naye atakukaribia. Unapomkaribia Yesu Kristo, anakaribia maisha yako, anakaribia ndoa yako, anakaribia uchumi wako. Ni wewe tumeufanya moyo wako kuwa mgumu. Ewe mwanadamu, usiufanye moyo wako kuwa mgumu.
Heri ukamwamini Yesu Kristo, heri ukaiamini Injili, heri ukatubu. Wakati wa kutubu ni sasa, wakati wa kuifuata nuru ni sasa. Hatuna wakati mwingine, hatuna vipindi vingine ambavyo tutageuka. Tusipogeuka sasa, hivyo ndivyo basi. Haleluya! Yesu Kristo anakuita, Yesu Kristo anafundisha, Yesu Kristo anajifunua kwa wale walio mbali na yeye. Chunguza moyo wako, moyo wako utakwambia. Moyo wa mwanadamu ni mwaminifu, utakwambia uko upande gani. Kama uko upande wa Yesu Kristo, heri ukamwamini Yesu Kristo. Imetosha sasa, nakwambia, umekaa maisha ya giza ya kutosha. Heri ukaje kwenye nuru, nuru ikabaki kumulika, nuru ikaweze kukumulika, nuru ikaweze kukutoa gizani. Ni neno pekee linalomtoa mtu gizani. Ndipo Yesu Kristo akasema ya kwamba hukumu ndio hii, ya kwamba mwana wa Mungu ambaye ndiye nuru ya ulimwengu amefunuliwa ulimwenguni, lakini watu wakayapenda maisha yao, watu wakalipenda giza, watu wakapenda uzinzi, watu wakapenda ulevi, wakapenda sigara, wakapenda mademu, wakamkimbia Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema wewe njia yako itaangukia pabaya. Heri ungekuwa na akili, ungetafakari mwisho wako. Mwisho wako ni mbaya, uliye mbali na Yesu Kristo. Maandiko yanaweka wazi ya kwamba wanadamu tumeumbiwa kuishi mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Iko hukumu kwa wale walio mbali na Yesu Kristo, iko hukumu, hukumu yake bila upendeleo. Anasema kila mtu atalipwa sawa sawa na matendo yake. Matendo yako akiwa mabaya, hautalipwa mema. Matendo yako akiwa ni uongo, matendo yako akiwa ni uzinzi, matendo yako akiwa ni fitina, matendo yako akiwa ni uchonganishi, umbea, faraka, uzushi, usitegemee kulipwa mema, utalipwa jehanamu ile wakayo moto. Heri umgeuke Yesu Kristo, yeye ndiye nuru, anamulika giza. Mwanadamu, ndani ya moyo wako lipo giza linakudanganya, unayoyatenda yote yaliyo maovu, hilo ni giza. Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Sisi sote tulikuwa tumepotea kama kondoo waliokosa mchungaji. Mchungaji wetu ni Yesu Kristo, anaturudisha katika njia iliyo sahihi. Yesu ndipo anaanza kuita watu wakageuke katika njia zao mbaya, wakageuke kwa matendo yao, wakageuke kwa maisha yao, wakapate kumtumaini yeye, wakapate kutembea na yeye. Hiyo ndiyo furaha yake, hiyo ndiyo furaha yake. Anapoona mwanadamu aliyemuumba, aliyemfinyanga kwa mikono yake, anasikiza sauti yake. Heri kijana ukabadilike. Utapataje kubadilika? Utabadilishwa pale tu utakapomwamini Yesu Kristo. Yeye ndiye anayebadilisha, yeye ndiye anayeponya, yeye ndiye anaongoza. Sawa sana, maandiko anasemaje? Maandiko anasema neno lako ndiyo taa ya miguu yangu na mwangaza wa maisha yangu. Neno la Kristo ni taa, neno la Mungu ni taa kwa yeye anayeliamini hataamini tena ndumba. Anayemwamini Yesu Kristo hataweka dawa kwenye biashara zake, maana yupo anayemtumaini, na maandiko amemtumainisha kwamba heri wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, na wamelaaniwa watu wale wawatumainiao wanadamu. Amelaaniwa mtu yule anayemfanya mwanadamu kuwa ndio kinga yake. Amelaaniwa mtu yule anayemfanya mganga wa kienyeji kuwa ndio mlinzi wa biashara zake. Heri ukamtumaini Bwana ukavunje hiyo. Haya yote utatoa hesabu usipogeuka, usipogeuka. Tuko njiani, Tuko jirani sana, Mungu anakuja, tuko jirani sana. Yesu anakuja kulichukua kanisa lake, na kanisa la Yesu Kristo sio KKKT, kanisa la Yesu Kristo sio Pentekosti, kanisa la Yesu Kristo ni wewe unayesikia habari njema. Ukimwamini Yesu Kristo, wewe ndio kanisa. Maandiko yanasema hivyo, yanasema mjui ya kwamba miili yenu ndio hekalu la Roho Mtakatifu, naye Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Hivyo Mungu tunavyosema atakuja kulichukua kanisa lake. Chunguza sana moyo wako, angalia sana moyo wako, usianze kusema mimi na ushirika fulani. Hatutanyakuliwa kimakundi makundi, kila mmoja kwa nafasi yake atatoa hesabu sawasawa na matendo yake. Ukiwa katika uchafu, hebu geuka, mwamini Yesu Kristo. Maandiko anasema kuwa tokea wakati ule Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maandiko anasema ya kuwa upo ufalme wa Mungu unaokuja ambao hatutapiga kura, hatutamchagua kiongozi. Kiongozi ni yule yule ambaye ameumba vitu vyote, yeye ndiye atakayetawala peke yake na watu wake watakaokuwa wamempokea. Bwana anasemaje? Anasema wote waliompokea Yesu Kristo aliwafanya kuwa watoto wake. Pokea Yesu Kristo akufanye kuwa mtoto wake. Mwamini Yesu Kristo akubatilishe katika uchafu, katika ulevi, katika michepuko, ukawe mtu wake, ukawe chombo huru cha Bwana, akapate kukutumikia, akapate kujitukuza. Mungu anapenda kuona watu wanakuwa na mioyo safi, mioyo isiyokuwa na ila, mioyo isiyokuwa na matukano, mioyo isiyokuwa na chuki inapatikana kwa Yesu Kristo. Watakaotumwamini Yesu Kristo ndio watakaoishi maisha matakatifu. Lakini wewe unayeshupaza shingo yako, iko hukumu juu yako. Wewe ambaye unaikataa Injili, wewe unaikataa nuru, nuru imekuja ulimwenguni ili kapate kutumulika. Nuru imekuja ulimwenguni ili kapate kutuangaza, tukapate kuiamini. Wakati wa kumwamini Yesu ni pale tunaposikia. Usianze kusema ngoja nikaage, usianze kusema ngoja labda nimalizie kitu gani. Maandiko yanasema ya kuwa, maandiko yanasemaje? Yanasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia neno la Bwana. Unapolisikia neno la Bwana unapata kuliamini, unatengeneza imani kwa moyo wako, naye Mungu anakuhesabia haki. Tunajua ya kwamba mwanadamu anahesabiwa haki kwa imani tu, si kwa matendo ya sheria. Hakuna tendo lolote litakalotendeka ili ukapate kuokoka. Ni pale tunapomwamini Yesu Kristo ndipo utaokoka. Asante sana, tutaenda kumalizia na wimbo wetu kwa tuliosikiliza neno la Bwana. Nitaomba tutakuwa tunamalizia tenzi namba 38. Asante Mtakatifu, wewe uliye mwaminifu Bwana, uliye nuru yetu katika ulimwengu, tuongoze Bwana, peke yetu hatuwezi. Nyenyekeza mioyo yetu, ondoa majivuno, ondoa kiburi Bwana, shusha kiburi chote kilichoko ndani yetu, ondoa yote matakataka Bwana, kupitia jina lako Yesu Kristo, amina.